Mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupatia nafasi ya alasiri hii ya kujifunza neno lake kupitia katika kipindi hiki. Ninakualika kokote uliko na kokote unakonisikiliza na kunitazama, karibu tujifunze pamoja. Na nikuombe kabla hatujaendelea katika kipindi hiki, tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, ketie juu mbinguni, tunakusifu, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa wema wako uliotutendea hata sasa. Mimi na mpenzi msikilizaji, umetupatia nafasi ya kujifunza pamoja. Tunaomba utuongoze na kutusaidia kuelewa neno lako kwa jina la Yesu. Amina. Mpenzi msikilizaji, ninatamani tujifunze neno la Mungu kupitia mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Nanga ni miongoni mwa breki vya vyombo vya usafiri. Vipo vyombo vya usafiri vinavyosafiri angani, vipo vinavyosafiri majini, vipo vinavyosafiri nchi kavu, na kila chombo kina breki zake. Na vyombo vya baharini vinatumia breki inayoitwa nanga. Sasa ninakuja na mada hii inayosema nanga ya watu wa Mungu kwa maana ya kuchukua mfano wa breki ya vyombo vya baharini. Nanga ni breki ya aina yake. Unaweza ukaitazama kwa hali ya kawaida ukaona ni dhaifu, wakati fulani inakuwa ni kamba tu, lakini ikishawekwa nanga ikashika vizuri chini ya bahari au chini ya maji ya ziwa au mto, chombo kile kinakuwa kinaelea, na hata mawimbi yakiwa makubwa, kama ile nanga ni imara, afadhali chombo kipasuke, lakini sio kukatika kwa nanga. Kwa hiyo nanga ni miongoni mwa breki imara sana katika vyombo vya usafiri, hasa vile vinavyopita majini. Sasa mada hii ya nanga ya watu wa Mungu ina maana ya kwamba watu wa Mungu wa ulimwengu mzima, Bwana ametupatia nanga. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waibrania sura ya 6 na lile fungu la 19, anasema tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, iingiayo hata mule mulimo ndani ya pazia. Kwenye fungu hili la Waibrania sura ya 6 na fungu la 19, tumepewa nanga. Nanga iliyo imara, nanga salama, yenye nguvu. Na hii nanga tuliyopewa ina uwezo mkubwa. Unajua, ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la kwanza hadi la 3, Yesu aliwaacha wanafunzi wake akiwa na waahidi ya kwamba anakwenda kuandalia mahali, na akisha kuandaa mahali atarudi tena awachukue watu wake, wanafunzi pamoja na wote watakaokuwa wamemwamini kupitia injili yao, awapeleke katika makao ya umilele pale alipo na watu wake ndipo watakapokaa. Hiyo ni ahadi ya Yesu. Lakini alijua kabisa mahala anapotuacha sio mahala pa amani. Soma kitabu cha Yohana 14 inasema 16, anasema ya kwamba ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi sio ulimwengu wa amani, lakini ndimo wanamoishi watu wa Mungu, na watu wote wa duniani Mungu amekusudia wao watu wake ingawa kuna vita ya adui shetani anayetaka kuwavuta watu wa Mungu kwenda upande mwingine. Ukisoma kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Isaya sura ya 24, tukiwa humu duniani mahala ambapo kuna machafuko, Nabii Isaya alionyeshwa hali ya dunia ya wakati wa mwisho. Unaweza ukasoma Isaya 24 fungu la kwanza na kuendelea mpaka mwisho, lakini mimi kwa sababu ya muda tulio nao nitatamani kusoma baadhi ya mafungu. Fungu la kwanza linasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Ukisoma fungu la 4 anasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Fungu la 5 linasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Na fungu la 6 linasema ndio sababu laana imeila dunia. Ukisoma fungu la 19 anasema toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, ole wangu. Watenda hila wametenda hila, naam watenda hila wametenda hila sana. Isaya anapoona siku zetu za mwisho na namna dunia itakavyokuwa na imekusudiwa kuanguka na kuharibika kabisa, kwa sababu watu waliemo wameiletea laana kwa kuziasi sheria za Mungu, anasema ya kwamba hata nyimbo alizosikia zinaimbwa nyakati za mwisho hizi ni nyimbo ambazo watu walimdhani wanamsifu Mungu, lakini nabii katika uelewa wake anasema yeye anaona ni kukonda kwake. Kukonda kwake kunawakilisha kukonda kwa watu wa Mungu. Yaani ni wakati ambapo dunia itafika mahala hata kile kinachodhaniwa ni sifa kumbe sio kitu halisi. Kile kinachodhaniwa ni amani kumbe sio amani halisi. Ndio maana anasema fungu la 17 ya kwamba hofu na shimo na mtego vi juu yako, yani dunia, ee mwenye kukaa duniani. Fungu la 18 anasema itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataangukia shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia imetikisika. Fungu la 19 nasema dunia inavunjika, inavunjika sana. Dunia kupasuka, inapasuka sana. Dunia kutikisika, inatikisika sana. Fungu la 20 anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka. Nabii Isaya katika maono ya unabii anaiona dunia yetu hii ikienda kuanguka na haitainuka. Anaiona ikiwayawaya kwenda huku na huku, haina msimamo kwa sababu inaelekea kuanguka. Sasa kwenye ulimwengu wenye machafuko kama haya, kwenye ulimwengu unaosukwasukwa na kuwayawaya, Bwana Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo ametupatia nanga. Nanga ambayo hiyo nanga tukiishika, tukaiweka, ni hakika tutakuwa salama mpaka atakaporudi. Mtu mmoja amewahi kusema ya kwamba ukitaka usijue kilipokwenda kitu chako ulichokiweka juu ya maji kinachoelewa, kiweke alafu usikiwekee nanga. Kama ni mtumbwi au ni chombo chochote cha baharini, wewe kiweke tu hapo baharini, hakiendeshwi, hakifanyiwi chochote, alafu ukiache hapo kwamba utakitukuta. Kusema kweli ni kwamba hutakikuta, utakuta kimekwenda mbali sana, na pengine utakitafuta hutakipata ikiwa bahari ni kubwa. Na yamkini kama una namna nzuri ya mawasiliano, ukawasiliana, unaweza ukashangaa kama bahari imekwenda mpaka India, ukakikuta kiko India. Kwa sababu gani? Hakikuwa na nanga. Sasa Mungu anapowaahidi watu wake ya kwamba Watatwaliwa toka katika ulimwengu huu uliochafuka. Anapotangaza kuwaacha, Yesu Kristo kwenye kitabu kile cha Yohana 14 tulichosoma, ametupatia nanga itakayotushikilia mpaka atakaporudi atukute mahala alipotuacha. Sasa mada ya nanga ya Mungu ina maana, nanga ya watu wa Mungu ina maana ya kwamba watu wa Mungu wamepewa kitu kitakachowashikilia na kuwategemeza mpaka Yesu atakaporudi. Na nabii katika kitabu kimoja kinachoitwa Early Writings ukurasa wa 256 alionyeshwa ya kwamba ujumbe huo wa malaika watatu ulionyeshwa kwangu kuwa ni nanga kwa watu wa Mungu. Wale wanaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo mengi ya shetani. Madanganyo ya shetani yaliyoko ulimwenguni yamefananishwa na mawimbi ya dunia, mawimbi yanayoweza kutikisa vyombo baharini. Kule baharini, kitu kinachofanya watafute nanga ni kwa sababu ya mabadiliko ya ziwani au baharini, mahali ambapo mawimbi yakichachamaa yanaweza yakasukasuka chombo na kukisomba kinakokwenda. Kama kusingekuwa na mawimbi ya bahari au ziwa, kusingekuwa na haja ya nanga kwenye vyombo vya majini. Lakini kwa sababu hiyo basi nanga ni ya lazima sana. Sasa dunia yetu inayowayawaya, dunia yetu inayosukwasukwa na mawimbi ya dunia, nayo inahitaji nanga, na hii nanga tumeambiwa ya kwamba ni ujumbe wa malaika watatu. Masumbufu ya shetani, shida na mawimbi ya shetani, mateso ya shetani na kila ghasia ambayo shetani anaiandaa kwa watu wa Mungu, madanganyo yake mengi ni mawimbi yanayosukasuka dunia. Na napoongea dunia na maana ya watu waliomo katika dunia. Sasa ili uwe salama katika hili, ni lazima uwe na hii nanga. Na hiyo nanga, huyu nabii alionyeshwa kwamba ni ujumbe wa malaika watatu. Ndio maana anasema wale wanaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo mengi ya shetani. Madanganyo ya shetani ni mengi. Na wakati wewe ndugu msikilizaji, labda unaondoka nyumbani kwenda ofisini, au unaondoka nyumbani kwenda shambani, au unaondoka nyumbani kwenda kwenye kazi zako za kawaida, shetani hana kazi nyingine zaidi ya kuondoka kwenda kutafuta namna ya kuwadanganya wanadamu. Kwenye ofisi yake hana ajenda nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ana madanganyo mengi, lakini wale watakaouelewa ujumbe wa malaika watatu watalindwa wasiweze kupotezwa na huyu adui ambaye ana madanganyo mengi. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao watu wa Mungu wa wakati wa mwisho wanapaswa wauelewe, na huu ndio ujumbe utakaowafanya watu wa Mungu wasimame imara kwenye dunia inayoyumba yumba. Ujumbe huu wa malaika watatu ambao tunausoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Ndugu msikilizaji, unaweza ukafungua Biblia yako kwenye simu au kama unayo hapo karibu, ufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Nitaanza kusoma lile fungu la 6 na kuendelea. Kwenye fungu la 6 la kitabu hiki cha Biblia nasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Nabii Yohana anaonyeshwa malaika anaruka katikati ya mbingu, ana injili ya milele, ana neno la milele zote linalopaswa lihubiriwe. Na hilo neno linahubiriwa kwa kila lugha, jamaa, taifa na kabila. Watu wote wa dunia wanapaswa kuhubiriwa. Na Na malaika anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ukiendelea kusoma mpaka fungu la 7 lote linaelezea ujumbe wa malaika wa kwanza. Lakini ujumbe wa malaika wa pili katika fungu la 8 anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu wa uasherati wake. Kwamba Babeli imeanguka na imekuwa na mvinyo, mafundisho yasiyo ya rasmi yaliyopotoka, na wengi wataanguka kwa mfumo huo wa Babeli iliyoanguka. Kwa hiyo nabii anaonyeshwa, malaika wa pili anakuja na ujumbe kwamba tuelewe kwamba Babeli imeanguka. Lakini kwenye fungu la 9 tunapata ujumbe wa malaika watatu. Nao unasema ya kwamba, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ujumbe wa malaika hao watatu niliowasoma, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu, umetajwa kwamba ndio nanga ya watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu atakayeuelewa huo ujumbe, ujumbe wa kwanza wenye wito, ujumbe wa pili unaotutahadharisha, na ujumbe wa tatu unaleta maonyo kwamba kuna wakati tunapaswa tusimame kumwabudu Mungu, maana atatokea mwanadamu au viumbe au chochote kikitokea kinataka ibada ya Mungu, wewe unapaswa kusimama upande wa Mungu. Na sasa kwa sababu ya hizo jumbe tatu, ulimwengu unapaswa kuelewa ya kwamba usalama wake umejengwa kwenye kuelewa hizo jumbe tatu za malaika. Na wapendwa wasikilizaji, kanisa la Mungu limesafiri katika kipindi kirefu sana tangu uumbaji mpaka sasa. Unaposoma katika awali kabisa ya uumbaji, unakutana na kanisa la Mungu likiwa na watu wawili, Adamu na Hawa. Hawa watu walipewa ujumbe maalum. Kila kanisa, kila kipindi fulani Mungu anatoa ujumbe maalum. Anauboresha, anaweza ukawa ni ule ule, lakini anauboresha na kuuleta katika lugha ambayo watu wa wakati huo watauelewa. Kwa mfano, wakati wa kanisa la awali kabisa la Adamu na Hawa, ujumbe uliokuwepo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 16 na kuendelea, utaona ujumbe unasema ya kwamba miti yote ya bustani unaweza kula, lakini huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku ukila utakufa. Huo ndio ulikuwa ujumbe wakati huu. Na uzao wa Adamu tangu kuanzia watoto wake vijukuu na vitukuu walipaswa waambiwe huo ujumbe kwamba miti yote ya bustani hii tumepewa kula, lakini huu mti umewekwa maalum kama kipimo cha utii, hupaswi kula. Na ndiyo maana Adamu na Hawa walipokula ule mti walisababisha maafa mpaka leo. Maana Mungu aliyesema ya kwamba ukila utakufa, leo tunashuhudia vifo. Ingawa kuna watu wanadhani ya kwamba watu hawafi, wanahama tu kwenda mahala fulani, lakini tumeshuhudia vifo, tumezika ndugu zetu kutokana na hilo neno ambalo lilisemwa na Mungu. Kwa hiyo tuelewe tu ya kwamba ujumbe wa wakati maalum ndio ujumbe unaopaswa kufuatwa. Kuna wakati fulani tu Mungu baada ya uasi wa Adamu na Hawa, kanisa limesafiri katika vipindi mbalimbali. Kwa mfano, ilifika wakati wa Nuhu. Nuhu, wakati dunia yote imeharibika, dunia yote imechanganyikiwa, dunia yote imejaa uovu.
Nuhu aliambiwa atengeneze safina, na kazi yake ni kuambia watu waingie kwenye hiyo safina ili waokolewe, maana Mungu amepanga kuiharibu dunia, na watakaopata wokovu ni wale watakaoingia kwenye hiyo safina. Na ujumbe wake ilikuwa tu kwamba ninyi watu wa Mungu muachane na uovu, mtubu, muingie kwenye safina. Kuingia tu ndio ulikuwa ujumbe wa wakati wa Nuhu. Nuhu alihubiri miaka 120. Watu wanamcheka, wanamdhihaki. Alikazana na ujumbe huo miaka 120, watu wanamcheka, wanamdhihaki, na hatimaye akaambulia kuokoa familia yake, yeye na mke wake. Watu wanane tu wakaokolewa kati ya watu wengi waliokuwa duniani enzi hizo. Kwa hiyo ujumbe wa wakati wa Nuhu ilikuwa tu kuingia, na watu walikataa na waliangamia. Kuna wakati kanisa la Mungu katika safari lilifika mahala uovu kazidi, karibu watu wafutike. Mungu akainua mtu mmoja. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili ya 12 kuanzia fungu la kwanza, anamwambia Abrahamu kwamba Abrahamu, ondoka uende katika mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha. Uondoke uende. Yaani ujumbe wa wakati huo ni Ibrahimu aondoke kutoka kwenye ibada ya sanamu, Mungu amaongoze mahala fulani akamfundisha ibada halisi. Na Ibrahimu anatii huo ujumbe na unakuwa ndio wokovu wake wa wakati huo. Hebu fikiria mpendwa msikilizaji, mtu kama Ibrahimu anapoambiwa aondoke aende. Ibrahimu tunasoma historia ya kwamba alikuwa na mke lakini hakuwa amejaliwa kupata mtoto wala watoto. Lakini alikuwa mtu aliyefanikiwa sana. Ni mtu aliyekuwa amejaliwa kuwa na mali nyingi. Lakini anaondoka anaenda asikojua. Fikiria wewe unaondoka njiani unakutana na watu wanakuuliza unakwenda wapi? Anasema Bwana atanionyesha. Huo ndio ujumbe amepewa. Bwana atanionyesha anakotaka niende. Na usifikiri aliondoka peke yake. Huyu mtu hata kama hakuwa na uzao wake aliokuwa amezaa kwa wakati huo, lakini alikuwa anamiliki mali na watu wengi, watumishi. Alikuwa na watu wengi, alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na kondoo wengi, alikuwa na watumishi wengi. Ukitaka kulielewa hili ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na lile fungu la 14, utaona wakati fulani ambapo Ibrahimu akiwa alipoondoka aliondoka na ndugu yake anaitwa Ruth, akaenda akaishi mahala fulani. Baadaye kwa sababu ya nyakati hizo kulikuwa na vita na mashindano, akatekwa. Na alipotekwa Ibrahimu alienda kumsaidia kwa kwenda na vijana wake. Ukisoma fungu la 14 anasema Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, wakawafata mpaka Dani. Kwa hiyo katika nyumba yake, yani katika watu aliokuwa nao walikuwa wamezaliwa vijana 300. Na unajua sasa hawa ni vijana wakubwa wanaoweza kupigana, watu wenye umri unaojitambua. Hapo kuna watoto, hapo kuna wanawake, hapo kuna wazee. Hawakwenda kwenye hii vita, wote walikuwa ni watumishi wa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu anapoambiwa ondoka uende, anaondoka na kundi la watu wengi. Fikiria sasa unakutana naye unamuuliza unakwenda wapi? Anasema sijui ninakokwenda, Bwana atanieleza. Unaweza usielewe, lakini ndio ujumbe aliopewa. Ujumbe wa Waisraeli ulikuwa tu kwamba anakuja Masihi, mumpokee na kumwamini. Mpaka leo kuna baadhi ya Waisraeli hawakumwamini Yesu mpaka leo. Lakini ndio ulikuwa ujumbe wao na ndio ujumbe wetu unaofupishwa hata leo kupitia ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo ujumbe wetu wa wakati wa mwisho ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu wa malaika watatu kama ilivyosemwa na nabii, anasema ya kwamba ujumbe huu wale watakaouelewa kwenye ulimwengu unaosukwasukwa, ulimwengu unaochanganyikiwa, ulimwengu ambao una mawimbi mazito, kwenye ulimwengu kama huu ambao watu wanapoteza mwelekeo, maadili yanashuka kiasi ambacho inafika mahala ambapo hata watu hawaelewi hiki ni nini. Watu wa Mungu watakaokuwa katika ulimwengu huu Watakaokubali kusikiliza sauti ya Mungu. Ujumbe wetu umejengwa kwenye ujumbe wa malaika watatu. Hizi jumbe tatu nilizozisoma mbele zako ndugu msikilizaji, ni jumbe muhimu sana katika wakati wetu. Wakati fulani watu wamefikiri kwamba ni jumbe ngumu sana, lakini ni jumbe rahisi, zimewekwa katika lugha ya kueleweka. Tutakuwa tunajifunza ujumbe mmoja mmoja, na ujumbe mmoja unaweza kuwa na vipengele vingi sana. Na leo ninatamani tujifunze katika ujumbe wa malaika wa kwanza. Ni kwa sababu hicho kitabu nilichokuambia kinaitwa Early Writings, ukurasa wa 256. Zile jumbe tatu nilizokusomea, ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu. Nabii huyu anasema hivi: wengi walioupokea ujumbe wa malaika yule wa tatu. Kuna malaika yule wa kwanza, wa pili na yule wa tatu. Anasema wengi walioupokea ujumbe wa malaika yule wa tatu hawakuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Shetani alifahamu hili. Shetani alifahamu kabisa kwamba hawa watu hawajui ujumbe wa malaika wa kwanza, hawajui ujumbe wa malaika wa pili, lakini wanajifunza na kung'ang'ana kuelewa ujumbe wa malaika yule wa tatu, ule wenye onyo wa kumsujudia mnyama. Na akiwa anajua hili, jicho lake ovu lilikuwa juu yao apate kuwaangusha. Lakini anasema malaika yule wa tatu alikuwa anawapeleka katika patakatifu pa patakatifu. Na wale waliokuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili walikuwa wanawaelekeza kwenye njia iendayo katika patakatifu pa mbinguni. Wengi waliuona mnyororo mkamilifu wa ukweli katika ujumbe wa malaika hao watatu, na kwa furaha waliupokea ujumbe huo kwa mpangilio wake. Nao kwa imani walimfuata Yesu mpaka patakatifu pa patakatifu. Yesu yuko katika patakatifu pa patakatifu. Watakaomfuata mpaka huko kwenye patakatifu pa patakatifu ni hao ambao wataufuata ujumbe huu wa malaika watatu kwa mpangilio wake. Ndugu msikilizaji, ni mpango wa shetani ushughulike sana kujifunza ujumbe wa onyo, ujumbe wa malaika yule watatu. Ujumbe wa malaika yule watatu unaosema kwamba ole wake atakaye msujudu huyo mnyama. Unaweza ukaujifunza ukauelewa kwa makini, lakini ikiwa hukujifunza ukaelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, ukaelewa pia ujumbe wa malaika wa pili unachosema, mpendwa, unaweza ukapotea, kwa sababu shetani kwa kujua hilo anatamani kukuangusha. Anatamani kukuangusha. Sasa kwa sababu hiyo tutakuwa tunajifunza kipengele kimoja kimoja katika hizi jumbe kuu tatu. Na kwa leo ni tunaporudi kwenye ujumbe wa malaika yule wa kwanza unaosema kwamba malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Anawahubiri hao wakao juu ya nchi, anahubiri kila kabila, anahubiri kila lugha, anahubiri kila jamaa na taifa. Na ujumbe wake unasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sasa ujumbe huu wa malaika wa kwanza una vipengele vingi. Leo ninatamani tutafakari juu ya kipengele kinachosema mcheni Mungu. Mcheni Mungu ni sehemu ya kipengele muhimu katika ujumbe wa malaika wa kwanza. Kumcha Mungu, kama tunavyofahamu, kumcha Mungu kunaweza kukawa na tafasiri nyingi na maana nyingi, lakini maana halisi zinaweza zikawa chache. Kumcha Mungu ni kuwa na ile hofu mbele za Mungu kwamba huyu ndiye muumbaji wangu. Sio hofu kama kitisho, lakini kwamba huyu ndiye niko chini yake. Kama unavyokuwa chini ya bosi wako au unapokuwa chini ya mtu mmoja mwenye mamlaka au chini ya baba yako, hofu unamcha. Tafasiri ya kumcha Mungu maana yake ni kwamba umpe heshima zake, utambue kama yeye ndiye muumbaji wake, na si muumbaji tu, ni mkombozi wako. Sasa kumcha Mungu kuna tafasiri nyingi ninavyoweza kusema, lakini ninapenda kutumia mafungu machache kuelezea maana ya kumcha Mungu. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 Na lile fungu la 13 anasema ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi ninakichukia. Kwamba kumcha Bwana kunaweza kukamaanisha pia kuchukia uovu. Kwa hiyo unaposikia malaika anaruka katikati ya mbingu akiwahubiri watu wote wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa, anasema mcheni Mungu. Chukulia tu kipengele cha kumcha Mungu, ana maana ya kwamba anawaambia ulimwengu uchukie uovu, ulimwengu uachane na uovu. Na ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 16 na fungu la 6, anasema ya kwamba kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Kwa hiyo ukitaka kujiepusha na uovu ni lazima umche Bwana. Ndio maana anasema kwamba kumcha Bwana ni kuacha uovu. Na huu hauondoki tu, ni kwa rehema za Mungu na kwa kweli yake. Anaposema rehema za Mungu ni ile msamaha, neema inayookoa. Msamaha anaokupa mara unapotambua umekosea au umetenda dhambi, ukaomba msamaha, Mungu ni mwema, anakusamehe. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, huwa anatusamehe. Ndivyo anavyosema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na lile fungu la 9. Kwa hiyo msamaha na kweli ndivyo vinavyoondoa uovu. Ukweli ni nini? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 na lile fungu la 17, Yesu alisema ya kwamba watakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Neno la Mungu, mpendwa msikilizaji, ndiyo kweli itakayotuweka huru, ndiyo kweli itakayotuokoa. Neno la Mungu kama lilivyo. Yapo maneno ya watu, zipo falsafa mbalimbali na kadhalika, lakini usalama wetu uko kwenye kuliamini neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo liko hai. Na ndio maana kitabu cha Mithali kinasema ya kwamba kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Sasa kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Yaani unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini hilo nabii anaonyeshwa, malaika anatoka mbinguni, anakuja na ujumbe unasema mcheni Mungu na kumtukuza. Tutajifunza vipengele vingine vya kumtukuza na kuendelea, lakini ninachohitaji leo tuelewe ni juu ya ujumbe unaosema mcheni Mungu. Kumcha Bwana kama tunavyojifunza hapa ni kuchukia uovu. Fungu lingine linaloweza kutusaidia kuelewa kipengele hiki cha kumcha Mungu ni kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na lile fungu la 8. Asema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Utaona Ayubu naye hoja ya Mungu na Shetani katika kile kikao, mnaposoma sura ya Ayubu 1 unakutana na kisa cha Mungu akimhoji Shetani. Shetani kabla hajafungiwa rehema za kwenda huku na huku, alikuwa anakwenda hata mbinguni na alikuwa anaweza kwenda kwenye vikao vya mikutano ya watu wa Mungu. Sasa Mungu anamuuliza unatokea wapi? Anasema anatoka kuzunguka huko na huko duniani. Lakini Mungu anamuuliza, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Ulipokuwa unazunguka huko duniani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, ni mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo kumcha Mungu lazima uhakikishe unaepukana na uovu. Huwezi kuishi katika mazingira ya uovu na ukadai unamcha Mungu. Lakini huo ndio ujumbe ambao malaika ameleta kupitia ujumbe wa malaika wa kwanza, anasema mcheni Mungu. Sasa kumcha Mungu kwa kuchukia uovu ni hatua muhimu sana katika kumcha Mungu. Huwezi kumiliki uovu, huwezi kuishi katika uovu ukasema ninamcha Mungu. Lazima uepukane na uovu, lazima uache uovu. Maana tumeambiwa kwenye kitabu hicho cha Mithali 8 fungu la 13 ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kuachana na uovu.
Sasa pia nahitaji tutafakari juu ya hiki kinachotajwa kwamba uovu. Uovu ni nini? Uovu ni nini? Unajua dhambi ukiangalia dhambi ina hatua za ukuaji. Dhambi kama dhambi ina hatua za ukuaji. Kuna wakati fulani dhambi, unaposikia dhambi ni uasi wa sheria za Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3 fungu la 4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo kwa kujua au kwa kutokujua, unapoasi sheria za Mungu unakuwa umetenda dhambi. Na ukisoma kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 2 fungu la 10 anasema kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa hiyo dhambi ni dhambi, hata kama unajua hii ni dhambi au hujui ni dhambi, ni dhambi, ila ina hatua zake za ukuaji. Hatua zake za ukuaji. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 fungu la 9 ukianzia fungu la 7 utaona watu wanatokea wenye dhihaka. Naomba tusome ndugu msikilizaji na wewe hili fungu la waraka wa pili wa Petro na sura ya 3. Tuanzie lile fungu la 7, ingawa sitayasoma yote, lakini wewe unaweza ukasoma mpaka fungu la 9. Anasema fungu sura ya Petro wa pili sura ya 3 na lile fungu la 7 linasomeka hivi: lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kuna kipindi ambacho wanadamu wasiomcha Mungu wataangamizwa. Unajua kuna wakati ambapo mwanadamu anaukulia uovu, anatenda dhambi, anaukulia uovu, anakuwa muovu kabisa, kiasi ambacho hata ukisikia mwanadamu anachotenda unashangaa. Hem, fikiria mwanadamu anafika mahala anageuza hata masuala ya taratibu za Mungu, za neno la Mungu za kuoana. Mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Uovu wa ajabu namna gani? Lakini hatua ya mwanadamu katika dhambi, anaweza akaenda mbali mpaka hata akafikiri kula nyama ya mwanadamu mwenzake. Nimewahi kusikiliza mahala fulani kwamba kuna hoteli moja huko Marekani ilikuwa inatafuta kuuza nyama ya mtu. Hivi nyama ya mtu sasa, mtu huyo fikiria mtu anatamani kula nyama ya mtu, kwa hali halisi ni kinyaa. Lakini ukiwa katika hatua na maisha ya uovu, unaweza ukaona ni sehemu ya anasa yako, ni kitu kinachokufurahisha kula nyama ya mtu. Sasa mwanadamu anapofika hatua hiyo, Biblia inasema ya kwamba mbingu hizi unazoziona na nchi hizi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, zitalindwa mpaka siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Watu ambao hawamchi Mungu wataangamizwa siku moja. Takuja tujifunze kwenye ujumbe huu wa malaika wa kwanza, kuna kipengele kinachosema kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Takuja tujifunze. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba katika kipindi cha nyakati za mwisho, anasema fungu la 3 ya kwamba mkijua ya kwanza ya kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye dhihaka, wafatao tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Yesu aliwaahidi wanafunzi wake kwamba ninakwenda nitakuja. Sasa watu watazuka wanaosema iko wapi hiyo ahadi? Amekawia. Wewe kumsikiliza mwanamuziki mmoja wa kidunia anasema ya kwamba msiwe muongo kama Yesu. Aliwaambia wanafunzi wake anakuja, hajaja mpaka leo. Lakini nini ambacho tunajifunza kwenye Biblia? Ukisoma lile fungu la 9 anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia kwake, bali anavumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo ukiona Bwana hajatimiza ahadi ya kuja kwake, sio kwamba ni muongo, hapana. Anavumilia, ikiwezekana wewe uliye mlevi, wewe uliyebobea katika uzinifu na anasa za kidunia, wewe uliyekwenda mbali katika ibada na sanamu za ajabu za miungu mingine huko, Wewe ambaye umezama katika uchawi wa ajabu wa dunia hii, anatamani, anavumilia ili ikiwezekana ufikirie toba, ufike mahala ufikirie ya kwamba yupo Mungu aliyekuumba, urejee. Urejee kwa Mungu muumbaji wako. Maana anasa za dunia na uovu wa dunia utaumaliza, utazikwa. Utazikwa katika uovu, utalala katika uovu, hakuna tumaini. Sasa sio kwamba Bwana amekawia kuja, anavumilia ikiwezekana watu wafikie toba. Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee. Wote anatamani wafikirie toba. Kwa hiyo dhambi, naomba sasa katika kuelewa uovu ambao tunatakiwa kuuacha, ambao hasa ndio sehemu ya kwanza ya ujumbe wa malaika wa kwanza, anasema mche Mungu. Mcheni Mungu. Yaani anaruka katikati ya mbingu akihubiri watu wote, anasema mcheni Mungu. Na kumcha Bwana ni kuacha uovu. Nipende kukwambia ndugu msikilizaji ya kwamba dhambi ina hatua zake. Hatua ya kwanza ya dhambi inaweza likawa kosa tu, kukosea. Na mtu aliyekosea mara nyingi unakuta ni mtu mjinga, hajui. Mjinga sio tusi, maana yake ni haelewi hicho kitu. Anaweza akawa anafanya lakini katika makosa, haelewi. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na fungu la 30 anasema basi zamani zile za ujinga, yani nyakati watu hawajui, Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Ukisoma kuendelea, baada ya Kristo wanadamu wote wanaagizwa watubu, kwa sababu wakati wa ujinga sasa haupo. Watu wameshafundishwa ya kwamba dunia iliumbwa na Mungu wa mbinguni, uasi ukatokea, na baada ya ule uasi ikatokea uangamivu, mwanadamu akazama, Mwokozi akatolewa akaja kumkomboa mwanadamu, Yesu Kristo. Sasa unapaswa kutubu kwa sababu unajua kwamba yupo Mungu unayepaswa kumwabudu, sio vitu vingine. Sasa dhambi katika hatua hiyo ya makosa, kukosea, hatua hiyo ya kutokujua, hatua hiyo ya ujinga, Mungu wakati mwingi amekuwa akijifanya kama haoni. Hatua ya kwanza ya dhambi ya kukosea, mtu anakuwa amekosea hajui. Lakini hatua ya pili ya dhambi ni dhambi yenyewe. Baada ya kosa, kosa ndilo linalozaa dhambi. Dhambi yenyewe sasa. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 58, naomba ufungue ndugu msikilizaji, kwenye kitabu cha Isaya 58 na lile fungu la kwanza anasema ya kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wako, watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hapa kuna mafungu mawili yanatajwa kwamba kelele ipigwe, habari njema ya ufalme ya milele ihubiriwe kwenye ulimwengu wote. Kelele zipigwe, na kelele hizi zipigwe zikitaja makundi mawili: watu wa Mungu wahubiriwe kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa watu wa Mungu wanaotajwa hapa ni watu wote katika dunia, watu wote katika dunia. Ndio maana yule malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu, ana injili ya milele, anawahubiri hao wakaao juu ya nchi, kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila jamaa. Ndipo anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kila kabila, kila jamaa, kila lugha anawahubiri. Sasa watu wote wa dunia wanalengwa kuhubiriwa, lakini wao wanachohubiriwa, wengi ambao hawamjui Mungu wa mbinguni, waliopotoka na kwenda mbali, wamekosea, wanahubiriwa kosa lao. Ndio maana Isaya anasema ya kwamba watu wangu kosa lao, wahubiri watu wangu kosa lao. Lakini watu wengine maalum, anasema na nyumba ya Yakobo dhambi zao, kwamba nyumba ya Yakobo yenyewe haitahubiriwa kosa, wao wanahubiriwa kuacha dhambi zao. Wakati hawa waliokosea, kwa mfano unaweza ukawa unaabudu, ndio wakati fulani Paulo kwenye kitabu cha Matendo 17 ukianzia fungu la 26 na kuendelea, alitembea akawakuta watu katika ibada na wanaabudu Mungu wasiomjua. Na Paulo akawaambia, sasa mimi nimekuja niwaonyeshe kumwabudu Mungu Mnayemwabudu pasipo kujua ndiye nimeleta habari zake. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wamekosea na abudu jiwe, lakini hisia zake zinamwambia anamwabudu muumbaji wake. Sasa kazi yako kumwelekeza, amekosea tu kuabudu jiwe, umwelekeze ya kwamba unayepaswa kumwabudu huyu Mungu unayepaswa kumwabudu yuko mbinguni na yuko hivi na hivi na hivi. Wahubiri watu wangu kosa lao. Lakini nyumba ya Yakobo inahubiriwa kosa na dhambi zao, kwa mujibu wa kitabu hicho cha Isaya 58 na hilo fungu la kwanza. Wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa hatua ya pili ya dhambi ni dhambi yenyewe. Kosa linazaa dhambi. Kwenye kosa hapa kuna watu wengi wasiojua ambao tunapaswa tuwahubiri na kuwaelekeza ya kwamba kweli ndio huu waufuate. Lakini kwenye dhambi hapa kuna watu wateule waliokwisha elekezwa. Mfano anaposema Yakobo, ni Yakobo ni Israeli, ndio hao wana wa Israeli, taifa teule ambalo Mungu aliliteua, na alipowateua akawapa maelekezo na taratibu za namna Mungu wa mbinguni anavyoabudiwa. Wakati fulani Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na lile fungu la 23 anasema ya kwamba tunapaswa tujue ya kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi. Maana yake ni kwamba ukweli ulifunuliwa kupitia mazingira haya ya watu waliokuwa wameteuliwa. Sasa watu walioteuliwa, hii nyumba ya Yakobo imeteuliwa. Mungu amejifunua kwao, ameonyesha ukweli wote, amewaelekeza amri zake, na Mungu wa mbinguni anayepaswa kuabudiwa, na amewakataza ya kwamba msiwe na miungu mingine duniani, ni mimi Mungu wa mbinguni ndiye mnayepaswa muabudu, na muelekeze ulimwengu wote kuniabudu, kwa sababu mimi ndiye niliyewaumba. Wamepotoshwa tu na mbinu za shetani kwenda kuabudu vitu vingine. Sasa wao wanahubiriwa kosa lao. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 anasema kwamba basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Inapofika mahala ambapo unajua jambo fulani ndilo la kutenda, yani unalopaswa kutenda ni hili, lakini unaamua kulitenda huku ukijua kabisa kwamba hili ndilo jema la kutenda, wewe unatenda hivyo. Sasa wewe unayejua, kwako ni dhambi. Ndio maana nyumba ya Yakobo inahubiriwa dhambi zao. Na nyumba ya Yakobo inayotajwa hapa sasa ni watu wa Mungu waliofunuliwa ukweli. Leo tuna watu wengi duniani tunaoitwa Wakristo. Tunaamini ya kwamba dunia ilipoanguka, dunia ilipoharibika, dunia ilipokosa matumaini, alikuja Mwokozi akafa kwa ajili yetu. Na huyu Mwokozi Yesu Kristo tunapaswa kumwamini. Na tunapomwamini Yesu Kristo tunapata wokovu. Sasa Wakristo wote duniani wanaweza wasiwe wanafundishwa kosa. Wanapaswa kufundishwa kwamba wametenda dhambi, wanapaswa kutubu. Maana wao wameelekezwa kwenye wanajua ukweli. Biblia wanayo inaelekeza sheria za Mungu. Biblia wanayo inaelekeza mpango wa wokovu. Biblia wanayo hawa Wakristo, wanajua kila kitu Mungu anavyopaswa kuabudiwa. Lakini watu wanaweza kuchagua kufanya ibada kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa hao nyumba ya Yakobo, watu wateule waliofunuliwa ukweli huu, wanapaswa kuambia kwamba hiyo sasa unayofanya ni dhambi, maana unajua kutenda mema, wewe huitendi huo wema, unafanya mambo yako. Ndio maana Yakobo akasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo sasa ni dhambi. Dhambi. Kwa hiyo dhambi ni ile hali ya mtu kuasi utaratibu. Ibada inafanywa hivi, wewe unageuza. Biblia inasema mpango wa ibada ni huu, wewe unageuza wako. Sasa hiyo ni dhambi. Watu hao wanapaswa wahubiriwe waache dhambi zao. Waache dhambi zao. Dhambi katika hatua hiyo inaachwa. Na wale waliokosea waonyeshwe njia. Ndizo kelele tunazopaswa kupiga duniani. Na malaika anasema mcheni Mungu. Kumcha Mungu ni kuacha uovu. Nachotafuta kukuelekeza hapa ni juu ya hili swala linaloitwa uovu. Uovu ni hatua ya mwisho kabisa ya dhambi. Uovu ni hatua ya mwisho ya dhambi.
Nasema ni hatua ya mwisho ya dhambi kwa sababu gani? Ulikosea. Wakati ulikuwa umekosea, ukaja ukaelekezwa, ukajua ukweli, ukauishi. Ukiuishi huo ukweli alafu ukakosea, ukaenda kinyume, basi unajua ndio ukweli lakini huuishi. Unatakiwa kutubu. Lakini unaweza ukawa ulikosea, umeelekezwa, umejua, umekuja hapa kwenye kutubu, hutaki kutubu sasa. Unaamua kuhalalisha kabisa ya kwamba pamoja na kwamba Biblia inasema ya kwamba ukweli ndio huu, lakini mimi nimeamua kuishi hivi. Uwe uko kanisani au hauko kanisani. Sasa hicho unachokifanya huku ukijua na ukakihalalisha katika maisha yako, hiyo sasa inaitwa uovu. Na katika hatua hii mtu au watu humiliki dhambi. Hata inaweza kuwa sehemu ya maisha yao au yako, ukaimiliki kabisa. Na ndio maana anasema kwamba nitaifutilia mbali dunia na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo dhambi inapofika kwenye hatua ya uovu, kinachosubiriwa ni kikombe kijae ama ugairi. Na kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 4 na hadi la 5 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa hiyo dhambi inapofikia katika hatua ya uovu, kwa kweli kinachohitajika ni kugairi, au kama hutaki kugairi, kikombe kijae uangamie. Uwe ni mtu au ni watu walioamua kukataa. Mpendwa msikilizaji, ninatamani katika ujumbe huu wa malaika wa kwanza ambao tunapaswa tuelewe kabla hatujaelewa jumbe zingine zote, tumche Mungu kwa kuacha uovu. Unapomcha Mungu kwa kuacha uovu, utakuwa salama. Mungu hapendi umiliki dhambi. Inapofika hatua ya mtu kumiliki dhambi, anakuwa katika hatari zaidi ya kuangamia, kwa sababu inafika mahara anaiona ile dhambi kwamba sio dhambi. Yaani hata ikihubiriwa linakuwa kama ni tusi kwake. Yaani kuna watu wanafika mahala dhambi fulani ikitajwa, kwa kuwa ameamua kuimiliki, ameikatia hatimiliki, anasikia kama anatukanwa vile. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unatutaka tuache uovu. Ifike mahala tuache uovu. Sisi kama watu wa Mungu tuishi bila uovu. Na ni wakati wa kufanya toba. Kama kuna dhambi tulizozimiliki, malaika anasema tumche Mungu, tuache huo uovu. Ndio maana Timotheo wa kwanza sura ya 5 na lile fungu la 24 anasema, dhambi za watu wengine ni zi dhahiri, zitatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zinawafuata. Hawa ambao dhambi zao zinawafuata ni wale ambao wameamua kuhalalisha dhambi katika maisha yao. Dhambi zipo, lakini usizihalalishe. Fika mahala usihalalishe dhambi. Fika mahala utengane na dhambi. Fika mahala uache dhambi. Hata kama inakushinda, ng'ang'ana nayo. Unajua ile dhambi inayokushinda, wengine walishaishinda tayari. Kwa mfano mtu anashindwa na uzinzi. Kuna watu walishinda uzinzi kama kina Yusufu. Ni wingu la mashahidi. Wao wako tayari kuvua nguo wakuachie. Wako tayari wavue nguo wakuachie, wanakuachia joho, wanakimbia dhambi. Kuna mwingine labda amezoea kuvuta sigara, mwingine amezoea kunywa pombe. Nikwambie kuna watu wakati wewe kabla hujawasha sigara yako hujisikii kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Kuna watu ukimpulizia moshi wa sigara anafunika pua. Sio kitu alichokizoelea. Ni wewe tu umezoea hiyo dhambi na kuihalalisha maishani. Kuna watu kama hujanywa pombe unajisikia kwamba hiyo pombe usipokunywa hujafanya chochote. Kuna watu hata ukimshika kwa nguvu ukamnywesha pombe, ukimwachia ataweka vidole haitapiki. Sio kitu cha furaha kwake. Sio kitu alichokizoelea. Kwa hiyo mazoea yanaweza akakufikisha kwenye tabia mbaya. Mazoea yanaweza akakufikisha kwenye kumiliki dhambi, na hiyo dhambi ikaitwa uovu. Unachopaswa mtu wa Mungu ni kujitenga na uovu. Kumwomba Mungu akusaidie, kuomba Mungu akupe nguvu za kushinda uovu. Na hicho kilimgharimu malaika ashuke aje atangaze duniani ya kwamba waambie watu wangu, kila lugha, kila kabila, kila jamaa waache uovu. Ndicho kile kitu alichosema, mcheni Mungu. Kumcha Mungu ni kuacha uovu. Na ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili Sura ya 2 na lile fungu la 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Watu wote walioletewa Injili Bwana anawajua, anawajua. Lakini anachotaka kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Ukitaka kuwa mtu wa Mungu, achana na uovu. Usimiliki dhambi. Chochote ambacho neno la Mungu linakwambia hiki si kitu salama cha kufanya, unapaswa kuachana nacho. Fanya zoezi la kuachana nacho. Na bahati nzuri ukifanya mazoezi ya kuachana nacho, utaachana nacho. Maana hata hivi ulifanya mazoezi kukizoea. Huwezi kuchukua tu pombe ukampa mtu ajazoea anywe tu. Anaosikia ni kitu kibaya, lakini aliyezoea anaona ni kitu kitamu. Huwezi kuchukua sigara ukamvutisha mtu sigara mbili hajazoea. Kwa hiyo ulivyozoea uovu, unaweza kufanya mazoezi kutoka kwenye uovu. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki cha siku ya leo, nipende tu kukutolea wito. Ujumbe wa malaika wa kwanza, nanga ya watu wa Mungu, ni muhimu kwa watu wake wakiuelewa ujumbe wa malaika hawa watatu ambao ni nanga ya watu wa Mungu. Na ujumbe utatuweka huru, utatufanya tuwe salama mpaka Yesu anapokuja. Nipende kutolea wito wa kujifunza pamoja na tutaendelea kujifunza katika masomo haya. Endelea kuja kusikiliza, endelea kusikiliza jumbe hizi, zitakubariki sana. Kwa sasa naomba tukomee hapo, nikutolee wito tuombe tunapofika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, muumbaji wa mbingu na nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo, mkombozi na mhuruku wa mwanadamu, tunakusifu, tunakutukuza, tunakuhimidi Mungu muumbaji, tunakusihi utusaidie kuyajua mapenzi yako. Namuombea ndugu msikilizaji, neno hili ambalo tumejifunza likawe kama chemichemi ya uzima ndani yake, bubujikayo kutoka katika moyo wake. Tufundishe kukujua na kukuabudu, tukuche wewe Mungu wa mbinguni, tuachane na ibada katika vitu visivyo miungu. Sante kwa kuwa umesikia, utatenda. Tumeomba hivyo katika jina la Yesu, amina.